Kwa sababu hizi taarifa zilipatikana jana usiku na alikuwa tayari na safari. Kwa Mohamed ameshindwa kufika, na kiuhalisia wakili wake anamwakilisha sasa hivi naye yuko mbali, kwa hiyo ameniomba mimi nije kwa kuwa nalifahamu hili swala. Swala hili mimi nilikuwa namwakilisha Mohamed hapo nyuma na mpaka sasa hivi nalifahamu, nimelifanyia kazi, na mwanzo wake ni kama alivyoeleza dada Alice kwamba Mohamed alinunua kwa maelezo ambayo tumepewa na mteja, Mohamed alinunua hii nyumba mwaka 2000 katika kiwango. Kwa hiyo wale mabroka ndo wakaja wakafanya kilichofanyika, na kwa taarifa kutoka kwa Mohamed ni kwamba aliwapa instructions kwamba wasifanye kitu chochote cha tofauti, na nia ya kufanya vile anasema ni kuwa kwa sababu imefikia stage sasa nyumba inapangishwa, ile huruma aliyokuwa nayo wakati wanakaa familia, anakaa dada Alice na watoto, alafu akawa anamwachia. Sasa hivi dada Alice amepangisha hiyo nyumba, kwa hiyo akasema kwamba ni bora watu wote wawe nje wakati kesi inaendelea kuliko yeye ambaye ndio title holder kuwa yuko nje kwa miaka 14 ilhali mwingine yuko ndani na ameshaipangisha hiyo nyumba. Kwa taarifa ambazo mimi niko nazo niko hivyo, na bahati mbaya Mohamed alikuwa tayari na safari wakati kikao kimepangwa, na wakili wake Kakula yuko njiani, naye alikuwa anatokea Bagamoyo kupeleka mtoto, wameshindwa kufika, ndio maana nimefika mimi kuweza kuwakilisha, ambaye ni mume wa dada Alice. Na kwa maelezo zaidi ya Mohamed ni kwamba alipitia michakato yote ikiwemo kupata signature ama dole gumba la dada Alice, na yeye anasema kwamba alikuja mwenyewe akamwekesha lile dole gumba. Kwa nyaraka ambazo tumeziona ni kwamba nyumba hii alinunua kwa shilingi milioni 262 huo mwaka, na baada ya hapo anasema kwamba kumekuwa na mivutano baina yake na marehemu Justice katika kufanyiwa handover ya hii nyumba, mpaka pale ambapo kuna wakati Mohamed alipata matatizo akawa yuko nje ya nchi, na alivyorudi sasa ndio sisi tukaanza kulishughulikia hili swala. Ilikuwa kwenye mwaka 2022, 2023 mimi ndio nimeanza kuwasiliana na dada Alice, na kipindi ambacho tunafanya mawasiliano mimi na dada Alice tumeonana si chini ya mara 5 au 7. Kuna kati alikuwa anakuja na mdogo wa marehemu nadhani anaitwa Deli na dada wa marehemu. Kwa kipindi hicho role yangu mimi ilikuwa ni kuangalia jinsi ya kufanya usuluhishi katika swala hili, kwa sababu upande mmoja kuna mtu ambaye kainvest hela yake kwa ajili ya kununua, lakini upande mwingine kuna watu ambao bado wako ndani ya nyumba, na tulikuwa tumemshauri Mohamed kwamba huyu mama sasa hivi ni mjane na ana watoto. Nimekutana na dada Alice mara ya kwanza City Mall, nikakutana naye tena City Mall akiwa na wakili wake anaitwa Mesiga. Kikao cha mwisho tumekifanyia hapo Golden Fork karibu na kwake. Nia ni jinsi gani tunafanya usuluhishi. Mohamed alikuwa hayuko, alikuwa na mwakilishi wake. Yule mwakilishi alifikia stage akamwambia dada Alice, tupe ofa ni kiasi gani. Ukweli ni kwamba boss Mohamed na dada Alice wamekuwa wakivutana. Dada Alice kuna wakati anasema nitatoa 150, unaanza ngapi, weka mezani tumshauri Mohamed. Mohamed naye anasema mnataka hivi. Kwa hiyo wote wawili kumekuwa na mvutano baina yao. Mimi binafsi nimeshiriki kwa 100% katika kutafuta suluhu. Mpaka mara ya mwisho yule mwakilishi wa Mohamed akamwambia dada Alice kwamba basi mimi ninachukua guarantee, fanya unachoweza, kama mtauza hiyo property mpe Mohamed milioni 500, mimi nitasign katika on his behalf, na kwamba ndio iwe mwisho. Majibu ya dada Alice alituambia kwamba mimi na yule mwakilishi wote sio Mohamed, yeye anataka Mohamed akae naye mezani. Tukamwambia Mohamed kwa sasa hayuko, ni bora kufanya hivyo sababu yule mwenzake Mohamed alikuwa anapewa fatoni, ili tulimalize hili swala. Akatuambia kwamba what if tunataka kumpiga. Akamwambia kwamba Mohamed ametoa blessings za mirathi, ambapo Mohamed naye akalicontest hilo kwamba nyumba ukianza kufanya search hata sasa hivi ipo kwenye jina la Mohamed, kwa nini iliwekwe kama sehemu ya mirathi? Kwa hiyo kule mahakamani wakaambiwa kwamba hii ni premature, subirini pale ambapo atakapoanza kugawa. Baada ya kutoa ile kesi kule, dada Alice akaenda akafungua kesi, ndio hiyo anasema Mahakama Kuu kitengo cha ardhi. Ile kesi kwa taarifa nilizopata ilikuwa inaenda sawa sawa. Kilichotokea ni kwamba Upande wa Mohamed wakaweka pingamizi kwenye pointi mbili. Moja, kesi imefunguliwa nje ya muda bila kuomba ruhusa, kwamba miaka 12 imepita tokea hayo mauzo yafanyike. Namba mbili, Registrar of Titles hajawa included kwenye ile kesi. Wakili wa dada Alice baada ya kuangalia zile pingamizi na akaona zina mashiko, wakaamua wenyewe, nadhani kwa kushauriana na mteja wake, kui-withdraw ile kesi Ijumaa iliyopita. Kwa hiyo hapo nadhani mahakama ilikuwa imeenda kwa kufuata taratibu zake za kawaida, ni wakili kwa kushauriana na mteja waliamua wenyewe kui-withdraw ile kesi. Kweli wakaitoa ile kesi mahakamani. Baada ya kuitoa ile kesi mahakamani, kukawa na taarifa kwamba wanataka kufungua kesi nyingine.
298. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hati hii kwa mara ya kwanza ilitolewa tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 1999. Kwa mara ya kwanza tumeitoa hati hii. Na wakati inatolewa kwa mara ya kwanza mwaka 1999 tulimilikisha mtu anaitwa Bariki Elisante Keenja. Kwa CLP naomba nisitaje, ndiye tuliyemilikisha mtu wa kwanza mwaka 99. Baadaye Keenja akauza hii property, akauza property hii kwa Real Estate Company Limited na uhamisho wake ulikamilika tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2007. Lakini pia baadaye hawa Real Estate wakaja wakamuuzia mume wa mama anayelalamika ambaye anaitwa kwenda kwa mwaka 2008 ikauzwa kwenda kwa mtu anaitwa Justice M Lugaibula. Justice M Lugaibula ambaye nadhani ni mume wa mama. Na hayo mauziano tukayasajili kwa maana hati ikahamia kwa Justice M Lugaibula mwaka 2008. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka 2011 miliki ilihamishwa kutoka kwa Justice M Lugaibula kwenda kwa Mohamed Mustafa Yusufali mwaka 2011, ambapo uhamisho huo ulisajiliwa tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2011. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uhamisho huu, nature ya uhamisho huu kwa mujibu wa faili la msajili ni transfer, kwa maana ya kuuziana. Na bei ambayo imeuzwa, naomba hii nitakayosema ndio hiyo bei sahihi. Naona wanatamka bei tofauti hapa. Bei iliyouzwa ni milioni 262,500,000 kwa mujibu wa nyaraka za msajili. Hii ndio bei iliyouzwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala ambalo mama analalamika, mke wa marehemu Alice Nyamwita Pasco yake alianza mwaka 2012, ambapo mnamo tarehe 11 mwezi wa 10 2012 Alice Nyamwita aliwasilisha zuio caveat.
Wakati huo mume akiwepo na hati ikiwa imebadilika na mume akiwa hai.
Mheshimiwa Rais, wakati nawasilishwa hii caveat, transfer ilishakuwa imekamilika na mume aliyekuwa ameuza kipindi hicho alikuwa hai, kwa sababu kwa taarifa nilizonazo nimeambiwa kwamba amefariki 2021. 2022, na maana amefariki miaka 11 baadaye. Sasa mama aliwasilisha caveat kwetu. Wakati anawasilisha caveat kwetu sisi tukaisajili. Lakini wakati tunaisajili ile transfer ilikuwa tayari imeshafanyika na iko concluded. Nature ya malalamiko ambayo mama aliwasilisha pamoja na mambo mengine, analalamika kwamba na hivyo aliomba kisifanyike chochote katika nyumba hii ya ndoa bila ridhaa yake, na kwa saini yake anasema imegushiwa. Mheshimiwa Rais, matrimonial house, nyumba ya ndoa inapouzwa, mke huwa anatoa ridhaa ya kuuza hiyo mali. Malalamiko ya mama anasema hajawahi kutoa ridhaa yoyote, na analalamikia zile nyaraka kwamba mume wake amezigushi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kilichofuata sasa, ili swala likapelekwa kwenye vyombo vya dola, likapelekwa polisi. Kutokana na malalamiko ya Alice Nyamwita kwa nyakati tofauti, jeshi la polisi limekuwa likiwasilisha barua za kuomba taarifa pamoja na nyaraka ambazo wanaona wanataka kuzifanyia uchunguzi. Mnamo tarehe 28 mwezi wa 11 2012, Ofisi wenzetu wa jeshi la polisi waliomba nyaraka kwa ajili ya uchunguzi kutokana na malalamiko ya mama, na sisi kama Wizara ya Ardhi tuliwasilisha hizo nyaraka kwa ajili ya uchunguzi kubaini malalamiko yake mama. Je, ni genuine? Analalamika kwamba yeye hakutoa consent au ridhaa kwa mume wake kwamba hii mali iuzwe. Na kutoka hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kilichoendelea nimekuja kukisikia hapa, masuala ya mahakamani, masuala ya kukopeshana milioni 150, hayo sisi tumekuja kuyasikia hapa. Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha.
Alianza kwa kuyataja mwanzoni.
Jina langu naitwa Shukrani Kyando, wadhifa wangu ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Dar es Salaam.
Rudia. Ndugu waandishi wa habari, narudia tena. Nadhani sasa mmepata kilichopo kwenye mafaili. Ambacho nataka waandishi wa habari mkielewe ni kwamba kabla sijahitimisha, naomba mkuu wa wilaya.
Mbele yenu kukanusha mambo machache tu. Cha kwanza ni pale mama aliposema kwamba alifika kituo cha polisi akaambiwa gari halipo, gari halina mafuta. Mimi Mtatiro Kitingwe, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikuhakikishie huyu mama alifika ofisini kwangu, nikamtuma kamishna wa jeshi la polisi, huyu hapa nimekuja naye. Huyu ni operation officer niliyemwagiza kwamba fika kwenye hilo eneo la tukio, ongozana na huyu mama, hakikisha wote ambao wanafanya vitendo ambavyo havikubaliki kisheria wanakamatwa haraka sana na hatua za kisheria zichukuliwe. Uongo basi huyo mama aje hapa aseme kwamba sikumpa huyu kamishna, na huyu alivyofika hapa akakuta hao wamesha ondoka. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa haya yaliyozungumzwa yametoka ni maelekezo, lakini kama ambavyo tumesikia ni shauri la mwaka 2011. Tutajitahidi kufikia hizo kumbukumbu zote za kiuchunguzi haraka iwezekanavyo, lakini na vile vitendo vya jana vilivyojitokeza hapa vya ukatili na kujichukulia sheria mkononi havitavumiliwa. Na siku zote Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikuhakikishie tumekuwa tukiwachukulia hatua kali sana. Wapo wale ambao waliwahi kufanya eviction moja pale wakapiga risasi, tuliwachukulia sheria, kamata, peleleza, fikisha mahakamani na walipata walichostahili. Haraka kwa hivi vitendo vya jana, na nitoe wito tena kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesema, ikitokea tutachukua hatua kali sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.